الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع والضلال. أحبتي الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بالتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، كما ثبت في القرآن يقول سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. نعم. أما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: حين بلغت الحق يجب عليك أن تتبعه. حين بلغت الحق يجب عليك أن تتبعه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote na kuhusia wewe pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani amefaulu ufaulu ulio wa dhati katika dunia yake na akhira yake yule ambaye ameshikamana na takwa. Naam. Ndugu zangu, kabla sijaingia katika mada, katika maudhui ya khutba ambayo nimeichagua, kwanza niwape tahadhari moja au niwape jambo moja muhimu sana. Ndugu zangu katika imani, ukweli usiopingika, sote tutakubaliana na hili ninalolisema. Sasa hivi kila mmoja katika kinywa chake alalama, maisha magumu, hali imekuwa ngumu, shida, matatizo yamekithiri, kila mmoja, uchumi mtihani. Japokuwa twatofautiana hali zetu, kuna mwenye daraja ya chini, daraja ya kati, daraja ya juu, lakini kila mmoja ashikika na majukumu alionayo, na kila utakapokuwa level fulani na majukumu hushikika kutokana na level yako. Kwa hiyo sasa hivi imekithiri kwa shida za aina mbalimbali na majanga na madhila na shida za aina tofauti. Kitu kimoja ndugu zangu ambacho tunakosea, unapopatwa na shida na matatizo ya aina yoyote, usikimbilie tu kutafuta suluhisho. Utapata tabu sana na utang'ang'ana sana katika kutafuta utatuzi. Bali kwanza jiulize sababu ya hii shida, sababu ya hili tatizo ni nini? Ukijua sababu, ndio hatua ya kwanza kubwa sana ya kuendea njia ya kutatua tatizo hilo. Na maanisha kujua chanzo cha tatizo ndiyo chanzo cha kutatua tatizo. Tujiulize swali, au wewe katika nafsi yako jiulize swali, shida za aina mbalimbali, madhila na mitihani mbalimbali ambayo Allah anatutahini mpaka kila mtu sasa hivi alalama, uchumi na maisha kubadilika, sababu ni nini? Basi ukishajua sababu, rahisi tu kufuatia njia ili kutatua tatizo hilo. Ndugu zangu katika imani, tupo katika imani zaidi. Ukweli ni kwamba matatizo na shida mbalimbali tutakumbwa nazo. Kikubwa tumeandana kinyume na maamrisho ya Allah. Hatuishi kama Allah alivyotutaka. Huo ndio ukweli. Tukirejea kwa Allah, kwa maamrisho yake, tukaacha makatazo yake, basi hata mitihani tutakhafifishiwa. Kwa nini nasema tutakhafifishiwa? Adunia dar bitallah, dunia ni nyumba ya mitihani. Kwa hiyo mitihani sisi lazima tuwe nayo, Sheikh, hatupo peponi, bal haitozidi kama tunavyolalamika. Maisha yamekushika, Hali imekuwa ngumu, mambo magumu, kila unataka kufanya wepesi hakuna, pakutokea upajui. Nakupa nukta mbili Rasul Talaq, nakupa nukta mbili tu kuthibitisha haya nayoyasema. Allah asema katika Talaq, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah, mwenye kushikamana na amri za Allah, haki ya kushikamana na akaacha makatazo yake, atamjalia pa kutokea pale anapodhikika na shida ya aina yoyote. Wakadhalika waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na yule atakayemcha Allah atamjalia mambo yake, atamfanyia mambo yake kuwa mepesi. Swali laja, je, ugumu wa maisha, shida, hatuna pa kutokea, mambo magumu, wepesi tutaupata wapi? Rejea katika hizi nukta hizi mbili, katika nukta nyingi sana ya sifa ya mcha Mungu. Ndugu zangu katika imani, nilipenda nikukumbushe hayo kabla sijaingia katika mada yangu. Nafikiri hii nukta kila mtu ataifanyia kazi. Naam, nadkhul fi mawdhu'ina, tunaingia sasa katika maudhui yetu. Ndugu zangu, hina balaghta alhaq yajibu alayka an tatba'ahu, itakapokufikia haki wewe hauna khiari, ni wajibu juu yako kuifuata hiyo haki. Na haki inayozungumzia hapa ndugu zangu, nazungumzia Uislamu kwa ujumla. Unajua Uislamu ndio njia iliyonyooka kabisa, na ndani ya Uislamu ndo zimekusanywa haki zote. Muislamu kama wewe unaweza ukenda tofauti, unaweza ukaharibu mambo mbalimbali, ukamwasi Allah kwa mambo mbalimbali, lakini Uislamu upo umenyooka haki. Kwa hiyo haki inayozungumzia Uislamu kwa ujumla. Alhaqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhaqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin, haki inatoka kwa Mola wako, ukweli unatoka kwa Mola wako, basi msi wenye kuwa na mashaka mashaka. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume, waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. E Muhammad, waambie waja wako, e Muhammad, waambie umati wako, bimaana waja wangu, ukweli unatoka kwa Mola wenu. Alhaqu min rabbikum, ukweli unatoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, atakayetaka aamini, atakayetaka kufuru. Nini maana yake? Ukiamini jazaa khair, ukiamini utalipwa malipo mema, ukikufuru utalipwa shar. Aljazau min jinsi al-amal, malipo yanatokana na matendo yako Sheikh. Kwa hiyo nini sisi ndugu zangu lazima tuifuate haki, na haki yenyewe imekusanywa katika Uislamu. Kama Waislamu tufuate Uislamu ulivyo. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi na hajataka hapa duniani alipotuleta tuishi tu kama anavyotaka sisi, hapana. Kashatuwekea mifumo ya maisha yetu, na hiyo dini ya Uislamu ambayo Allah ametuwekea sisi ndio aliyeridhia. Imekuja katika nusus, imekuja katika dalili, inna dina inda Allah alislam alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina wa man yabtaghi ghayra alislam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Unazungumziwa Uislamu. Kwa hiyo Allah alipotuumba sisi na kutuwekea mfumo wa maisha ya Uislamu, nini maana yake? Anatujua na maisha yetu na mfumo wetu na maumbile yetu yanaendana na mfumo aliyotuwekea. Ndugu zangu katika imani, alhaq min rabbikum, alhaq min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Nini ukaiacha haki? Nini kitakachotokea wewe hauifuati haki, ufuati mafundisho ya Uislamu kiujumla? Ni kujilaumu, hakuna jambo lingine, ni kujilaumu tu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi al-Quran surat al-Furqan 7 ila 29 aya rakam, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadula. Ndugu zangu, hizi aya mwajua sababu ya kushuka, kwa sababu Qur'ani imethibiti iwe sura nzima nzima au iwe aya moja moja, lakini imeshuka kwa sababu. Na sehemu nyingi ya Qur'ani imeshuka aya moja moja, lakini kila aya imeshuka kwa sababu. Mufassiruna al-Qur'an wasemaje? Sababu nuzul, sababu ya kuteremka aya.
Sababu ya kuteremka sura. Aya hizi tatu, mwajua sababu? Tuziangalie ndugu zangu katika imani. Wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Kabla sijafasiri hizi aya, twende katika history. Enzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Uqba ibn Abi Mu'ayth. Huyu Uqba ibn Abi Mu'ayth rafiki yake kipenzi alikuwa anaitwa Umayya ibn Khalaf. Hawa wawili walikuwa wapinzani sana Uislamu, walikuwa waupendi Uislamu, walikuwa wanachuki na Uislamu. Lakini licha ya kuuchukia Uislamu, Uqba ibn Abi Mu'ayth kwa uchache alikuwa anapendezwa na baadhi ya tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafikia hatua anakuwa katika nyakati fulani apenda kuwa pamoja na Mtume. Tunajifunza nini? Ukiufuata Uislamu basi hata si Muislamu atakupenda. Kama hata uchukia Uislamu basi hata kuchukia wewe. Na lau asingekuwa Muislamu, lau angekuwa anajua Uislamu asingeuchukia Uislamu. Sasa mawili, anaweza akamchukia Muislamu kwa kutojua Uislamu, na anaweza akauchukia Uislamu kwa kumjua Muislamu kwa alivyo maisha yake ya ovyo. Turudi Uqba ibn Abi Mu'ayth, siku katika masiku aliandaa chakula. Chakula chake alipenda ahudhurie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Japokuwa sio Muislamu, lakini alipenda amwalike Mtume ahudhurie chakula. Mtume alipoalikwa katika chakula akaenda kwa Uqba ibn Abi Mu'ayth, Mkuraishi wa Makka. Baada ya kufika, chakula kimeandaliwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Uqba ibn Abi Mu'ayth, la aqul ta'amik hatta tantiqa bi shahadatayn, sili chakula chako mpaka utamke shahada mbili. Nini maana yake? Amlazimisha kusilimu au amtakia kheri shekhe aingie katika Uislamu? Sili chakula chako mpaka utamke shahada mbili. Uqba ibn Abi Mu'ayth ilimuia ugumu sana, ndiwe Muislamu, hali inavyoniona katika jamii watanichukuliaje? Na hii hali ipo shekhe, mtu ashindwa kufanya jambo fulani kwa ajili ya fulani. Japokuwa Uqba sana kutamka shahada, lakini pia akajiuliza, nimemwalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inafahamika mpaka akawa anaitwa As-Sadiqul Amin. Uqba ibn Abi Mu'ayth akaona vigumu Mtume atoke asile chakula na amemwalika kwa heshima taadhima. Uqba ibn Abi Mu'ayth akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nini maana yake? Kashakuwa Muislamu, mashaallah, kashaingia katika haki, miongoni mwa njia ya peponi, na ndio njia yenyewe. Huwezi kuingia peponi bila Muislamu. Kama sio Muislamu huwezi kuingia peponi, kwa mafundisho na imani ya Uislamu. Baada ya pale, Uqba ibn Abi Mu'ayth akakutana siku katika masiku na rafiki yake Umayya bin Khalaf. Umayya bin Khalaf anasema, balaghni habar, nimeipata habari ya kwamba wewe aslamta, umesilimu. Nimepata habari wewe umesilimu. Uqba kashakunja sura na hahitaji urafiki nani? Umayya bin Khalaf kashakunja sura na hahitaji urafiki na Uqba bin Abi Mu'ayth. Kwa hiyo hapa sasa Umayya na Uqba walikuwa marafiki wazuri sana, lakini tayari ashakata urafiki. Uqba amwambia Umayya, la lam aslamtu, sijasilimu mimi, sijasilimu. Lakini kumbuka ashatamka shahada, na ukitamka shahada ashakuwa Muislamu. Lakini ambaye mimi sijasilimu, walakin, lakini qultu ma qultu, nimesema niliyoyasema, tadhhira liqalbi Muhammad hatta yaakula taami, nimezungumza niliyozungumza, bimaana nimetamka shahada, lengo kulainisha moyo wa Muhammad ili tu ale chakula changu. Nilikuwa najisikia vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimemwalika chakula alafu atoke bila kula kwa sababu sijatamka shahada mbili, lakini sikutamka kutoka moyoni, bali lengo tu ale. Umayya amwambia, Kalamuka alayya haramun, kalamuka alayya haramun, maneno yako kwangu ni haramu. Nini maana yake? Usiniambie chochote. Kuanzia sasa mimi na wewe urafiki hakuna. Uqba bin Abi Mu'ayth au ya ugumu kwa mara ya pili, lakini Umayya akampa masharti, akamwambia Uqba, kama utataka tuendelee na urafiki wetu, nakupa masharti mawili. Sharti la kwanza, ukimkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mteme mate usoni. Ukimtemea mate, najua ushakengeuka nini matakwa yake, na sio Muislamu, bi maana ushamchukia na ushaupinga Uislamu na usharudi katika mila yako. Sharti la kwanza, kama huwezi kumtemea mate usoni, basi anaposwali kamkanyage katika shingo lake, mkanyage kwa mguu katika shingo yake. Achague masharti mawili. Akifanya moja tayari Umayya akashakubali kwa rafiki yake na kisharudi katika mila yake. Umayya bado anapata wakati mgumu katika mawili haya, nilifanya lipi? Umayya akasema nimekubali. Siku katika masiku Umayya akakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamtemea mate usoni. Katika masharti mawili akatekeleza moja, akamtemea mate usoni. Kama unavyojua nini kinachofuata? Mtume atafuta mate. Bas kitendo hicho bimaana Umayya bin Khalaf kasharudi katika mila yake, japokuwa alitamka shahada, ina maana pale kashamkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afuatilii kinachohitajia katika Uislamu. Baada ya tukio hili Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio atelemsha aya hizi tatu. Baada ya tukio hili katika miamala baina Uqba bin Abi Mu'ayth, Umayya bin Khalaf na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu watatu hawa katika tukio hili, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala ateremsha aya hizi tatu. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku ambayo dhalimu muovu atajing'ata mkono wake, wa yaqulu akisema, ya laitani, lait mimi, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, laiti ningefuata njia pamoja na mtume. Siku ile alivyoniambia mtume tamka shahada, nikatamka shahada, nikawa Muislamu, nisingerejea, ningefuata njia ya mtume, ambayo njia gani? Ya Uislamu. Ni nini miongoni mwa sababu ya kwenda peponi? Ningefuata njia yake, ingekuwa kheri. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani, oh, ole wangu mimi, laiti mimi, lam attakhidh fulanan khalila, nisingemfanya fulani kuwa rafiki. Fulani nani hapa? Yufidu Uqba ibn Abi Uqba hapa nani anamaanisha? Uqba asema nisingemfanya rafiki nani? Umayya bin Khalaf. Lau nisingemfanya fulani kuwa rafiki, yani Uqba asema lau nisingemfanya Umayya kuwa rafiki. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, kwa hakika amenipoteza mimi baada ya dhikri kunijia, baada ya Qur'ani, baada ya haki kunifikia. Wakana shaitanu lilinsani khadhula, na shaitani amekuwa kwa mwanadamu mwenye kumpoteza na kumwangusha. Ndugu zangu katika imani, huyo ndo Uqba ibn Abi Mu'ayth aliingia katika haki na alishakuwa katika mstari, lakini mwisho wa siku nini? Ikawa mtihani kwake kupitia rafiki. Sasa naomba nitafsiri hizi aya kwa kuingiza majina kama yalivyo. Siku ambayo Uqba bin Abi Mu'ayth, yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku ambayo Uqba bin Abi Mu'ayth atang'ata mkono wake, si unajua ye? Na kusema laiti ningefuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ole wangu mimi lau nisingemfanya Umayya bin Khalaf rafiki. Kwa hakika Umayya bin Khalaf amenipoteza ni baada ya kuwa katika haki. Yote ya shetani ameingia kati, na shetani ndio yenye kuwapoteza watu. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, kupitia kisa hichi katika maisha yetu ya ulimwengu yapo sana watu mbalimbali hawafanyi mambo ya khair na wafanyi mambo fulani, bali kupitia mtu fulani, na hii itakuja kukugharimu siku ya Kiyama. Na kupitia visa kama hivi lazima sisi tuwe nini na mazingatio navyo, ndugu zangu katika imani. Ukiwa katika haki ikakufikia haki, ni wajibu kuifuata, omba mpaka unaingia kaburini haki hiyo ikufikie.
Wallahu a'lam. Innal hamdalillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha wa huwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kupitia hotuba yetu tunajifunza nini? Mimi naamini wazi kama ulikuwa kwa makini, kwa mazingatio, kuna nukta nyingi sana umezipata, na hasa kimebeba na kisa hichi. Sasa mimi nimewachagulia nukta tatu, nukta tatu tu nimewachagulia katika hotuba hii au katika hotuba yangu ya kwanza iliyopita. Kwanza, jifunze al-asafu huwa al-hafidhu. Nukta ya kwanza, jifunze al-asafu huwa al-hafidhu, majuto ni mjukuu, au sio? Ni maneno na misemi ya Waswahili wa pwani, lakini nikupe faida sasa. Semi zote za Kiswahili, nahau, sijui methali na kadhalika, fuatilia kama unasoma Uislamu kuanzia Qur'ani, hadithi na kauli za maulama, utakuta misemo yote ya pwani, misemo ya Kiswahili imetolewa huko. Al-asafu huwa al-hafidhu, majuto ni mjukuu. Nini maana ya majuto ni mjukuu? Majuto ni mjukuu bimaana masikitiko yaje baada ya mambo kuharibika na kufikia hatua hauna cha kufanya. Yaani ukikuta katika Qur'ani lait, ya laitani, lait inaitwa harfu tamanni, watamani lakini umepitwa. Wayaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, watasema wasiokuwa Waislamu waliokufuru, ya laitani, lait mimi, kuntu, ningekuwa, turaba, mchanga, amepitwa. Ya laitani lam atakh fulanan khalila, kama ilivyokuja, lau nisingefanya fulani rafiki, umepitwa Sheikh. Ya wailata kanat alqadhiya, lau umauti ungenimaliza, umepitwa. Ya laitaha kanat alqadhiya, unaomba umauti ukumaliza kabisa usipatikane kitu, umepitwa Sheikh. Ya laitani lam uta kitabia, lau nisingepewa kitabu changu bana nisingejua lolote, umepitwa Sheikh. Majuto yanakuja wewe umeshapitwa na hauna njia mbadala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, lazima tupambane kabla hatujajutia. Na hii sio baada ya hapa tu, ila nazungumzia twaitafuta pepo. Lakini hata katika maisha ya dunia, anaweza kaja rafiki yako, kaja mzazi wako, kaja nani akakwambia usifanye hili, itatokea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, usifanye. Mwisho wa siku utajilaumu, umepitwa. Kwa hiyo fundisho la kwanza tujue nini? Al-asafu huwa al-hafidhu, majuto ni mjukuu. Nukta ya pili katika kisa chetu kilichobeba hotuba yetu, tujifunze kwamba rafiki ana nafasi kubwa katika maisha yako. Akiwa mwema naweza kawa mwema, kama ukiwa mwovu pia inaweza kawa sababu ya kuwa mwema. Rafiki huyo akiwa mwovu naweza kawa mwovu, na hata kama ulikuwa mwema inaweza kawa sababu ya kuwa mwovu. Si nimeeleweka hii kauli? Naomba nirudie. Funzo la pili katika hotuba yetu, rafiki ana athari katika maisha yako. Akiwa mwema inaweza ikawa sababu nawe kuwa mwema, hata kama ulikuwa mwovu unaweza kuwa mwema, yani akawa sababu. Lakini pia rafiki huyo huyo akiwa muovu na wewe unaweza kuwa muovu, hata kama ukiwa mwema inaweza kuwa sababu ya kuwa muovu. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imeelezewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, hadithi ambayo imepokelewa na Abu Daud na Imamu Tirmidhi, mtiririko wake sahihi, ahlu hadithi yaquluna bi isnadi sahih, mtiririko wake sahihi. Mtume asemaje? Anasema almar'u, au kama jaa fi hadithi, rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yumo katika dini ya rafiki yake, mtu yupo juu ya dini ya rafiki yake, basi atazame mmoja wenu nani wa kumfanya rafiki. Nini maana yake hii hadithi? Maana ya hadithi ni kwamba rafiki ndiye atakaye kuathiri wewe katika hali mbili tu, kuwa mbaya au mzuri.
Wewe ukiwa mzuri, yeye mbaya, wewe unaweka mbaya. Bimaana wewe ukiwa mwema kama nilivyotangulia kusema, yeye muovu kama muovu, na wewe ukiwa muovu, yeye akiwa mwema, inaweza sababu ya kuwa mwema. Na ndo hadithi hii tuambiwa mwangalie nani wa kumfanya rafiki. Watu hata watoto wao wanawaacha tu, yani wana mtu anatembea na yani uchafu na shida zote zipo, mvutaji, mwizi na kadhalika, unamwacha atembee na mtoto wako. Basi kinachofuata ni nini? Shekhe atavutwa tu, atavutwa tunaye kuwa muovu. Kwa hiyo tukirudi katika kisa chetu, Uqba ibn Abi Mu'ayth alikuwa tayari ashaka katika mstari, ashaingia katika haki, lakini rafiki yake Umayya bin Khalaf ndo aliyemfanya atoke na sababu ya kwenda motoni. Rafiki. Kumbe Uqba angemfanya rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alishatengeneza urafiki kwa Uqba, bana nakutakia kheri bana, tamka shahada. Tayari kishatengeneza urafiki nzuri na Mtume ni mwema. Nukta ya pili. Nukta ya tatu ambazo nimependa niwachagulie katika fundisho la hutuba yangu. Al-Quran huwa al-kalimatu sahiha. Qur'ani ndiyo maneno yaliyo sahihi. Na maanisha kitabu cha Qur'ani ndio kilicho sahihi. Bas hakuna kitabu kingine duniani zaidi ya Qur'ani kuwa sahihi zaidi. Washafanya watu research shekhe. Shida sisi tutasoma tu ili mradi tusome. Kuna watu hapa mashallah madokta, kuna watu wamesoma biology, chemistry, physics. Hata kuweka ratio akisoma Qur'ani akitafsiri na ile biology imezungumza, hata kuhusianisha kidogo, mboni suala ile biology linafanana na Qur'ani aya fulani, hahusianishi. Mwisho wa siku huwezi ukajua ukweli wa Qur'ani shekhe. Ndiyo sisi hatujazama katika fani ya kutafsiri Qur'ani, hatujaijua Qur'ani kiundani. Sasa hata baadhi ya masaili shekhe madogo madogo, Al-Qur'ani huwa al-kalimatu sahih. Qur'ani ndiyo maneno yaliyo sahihi kama ilivyokuja kujithibitisha yenyewe, qayyiman, ipo katika usawa, walam yaj'al lahu iwaja, haijaenda upogo, hajapondoka maneno ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu aliyezungumza maneno haya ndiyo aliyetuumba sisi na ndio anayetudirect katika kitu na anatufahamu. Wewe leo ukitengeneza kitu chako utakiweka katika mifumo fulani kwa sababu ya kukifahamu kile kitu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, tembea katika Qur'ani nzima uone. Mafilosofa wote duniani wamekubaliana hiki kitabu sio cha kawaida. Sio muda wake wa kuelezea utukufu wa Qur'ani na ukweli wa Qur'ani, lakini ukweli ndio huo. Qur'ani ndio maneno yaliyo sahihi. Sasa kama Qur'ani ndio maneno yaliyo sahihi, hayana mushkila na kitabu kilicho katika usawa, nini tufanye? Kumbe sisi maisha yetu tuende katika Qur'ani. Visa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kavitoa katika Qur'ani, sisi ndo tukopi na kupesti, kwa sababu si ndo usahihi, hazungumzi la uongo. Allah Subhanahu wa Ta'ala fi al-Qur'an yaqulu fi surati Yusuf, aya ya mwisho surati Yusuf, Allah asema laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara. Mahalu shahid, ukienda mpaka mwisho wa aya, ma kana hadithan yuftara walakin tasdika alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Nataka aya hii niwape mahalu shahidi tu. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, imekuwa katika visa vyao. Allah amwambia Mtume laqad kana fi naba'il mursalin, imekuwa katika visa vya mitume alladhi qasasnahu alayka, ambavyo nimekuhadithia wewe. Wama halla bilmukadhibin, na hali ya waliopinga. Ibratu li ahli alaqil, ibratu li ahli aluquli salima, imekuwa katika visa vya mitume ambavyo nimekuhadithia ni mazingatio kwa wenye akili iliyosalimika. Li ahli aluquli salima, yani mtu mwenye akili timamu. Yani leo tunaweza kusema wale ambao wanadadavua mambo, aliangalia jua afu ajiuliza kwa nini jua siwezi kulitazama dakika tatu. Yani kuna watu wanaangalia mambo, mafilosofa wanaangalia. Sasa hii Qur'ani visa alivyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lau tungekuwa tunadadavua kwa umakini tungekuwa na mazingatio makubwa. Hivyo basi Kisa ukiona ta Qur'ani, makana hadithi yuftara, sio simulizi za kuzuliwa, ni haki tupu. Sisi cha kujifunza kama kisa hichi kilichopita cha Uqba ibn Abi Mu'ayth, Umayya bin Khalaf na Mtume, mchakato ulivyoenda, sisi ndio abidi tukopi na paste. Kumbe tusiishi hivi, kumbe tusimfuate huyu, kumbe tusifanye hivi. Angalia manabii wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Nabii Nuhu alayhi salatu wasallam, Musa, Isa, Ibrahim, wote na mitume kiujumla. Sheikh, angalia madhila waliyopata, angalia mitihani, angalia walivyotikiswa. Mata nasrullah, lini nusra itapatikana? Sasa kumbe haupati na shida na tatizo lolote, bal waliotangulia zaidi yetu. Kwa hiyo sisi tuangalie, je, mtume huyu alipata na dhila hii na shida hii, alifanya njia gani kunasuka? Nabii Yunus alimezwa Sheikh na chewa. Alifanya nini? Alijiuliza vipi? Jawabu alilipataje? Alitokaje? Firaun alayhi salatu wasallam ataka kumdhuru nani? Nabii Musa. Nabii Musa amechanganyikiwa, nifanyeje? Bahari nikimbie vipi? Alifanyaje na alifanyaje? Nusura yake ilipatikana vipi? Nabii Nuh mpaka ongea maneno, yani kashakata tamaa. Alifanyaje? Alinusurika vipi? Allah alimuongoza vipi na alimsaidia vipi? Angalia Nabii Ayub alayhi salatu wassalam. Nabii Ayub alayhi salatu wassalam ameumwa miaka 18 katika riwaya imekuja. Wewe leo umeumwa miaka mingapi? Mwezi mmoja, miezi miwili tayari unaenda katika ushirikina. Nabii Ayubu alayhi salatu wassalam kaumwa miaka 18. Wamekufa watoto wake wote. Mashamba yake kama mali yake yameharibika muda mfupi. Wanawake bimaana wake zake wamemkimbia wote. Amebaki mmoja, mwili wake majidonda. Shida juu ya shida. Lakini nini? Angalia amepitia njia gani ya kupita. Sisi ndio tukope na kupesti watu kama hawa, sio tuangalie watu wa kidunia Sheikh. Nabii Ayubu ametikiswa kila mtikiso Sheikh. Yaani nimemchukua Nabii Ayubu kwa sababu mali yake, wake zake, watoto wake na kila kitu na afya yake, kila kitu Sheikh hana. Nabii Ayubu afikia hatua atikiswa mpaka ulimi sasa wataka kuchezewa. Nabii Ayubu asema mimi nilikuwa nabaki na ulimi kumdhukuru Allah. Na ulimi Rabbi anni masani dhurru wa anta arhamur rahimin. Angalia mtihani. Angalia mtihani. Yaani chukua kisa hiko. Angalia mtihani Sheikh. Yaani kila kitu hana. Sasa ndugu zangu katika imani, tunakosea. Kikubwa tukipata shida tu, Allahu Akbar. Yaani haya ndio maisha ya kukopi Sheikh. Yaani Nabii Ayubu asema Allah, mimi nimeshikwa na madhara, wewe tena angalia, hajasema nitoe katika dhiki. Wewe ndio mwenye rehema, mwenye kurehemu. Hana cha kufanya, hana cha kushika Sheikh. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Al-lub, ataarif ma maana al-lub? Ni akili ambayo ya juu sana, yani akili ambayo ya juu. Lau tungekuwa tunaifuata Qur'ani, haki ya kuifuata Sheikh, shida hizi zingepungua na matatizo mbalimbali. Watu masheikh, sisi ndio tupo katika haki. Utake usitake, Uislamu ndio haki. Uislamu ndio umekusanya haki zote. Bali sisi wenyewe Waislamu ndio tuna shida na hatutaki kujua Uislamu wetu. Ndugu zangu katika imani, unajua yani inafikia hatua shekhe, ukizingatia kwa umakini. Nazungumza hivi kwa sababu gani? Hakuna mtu hapa asiyetikiswa. Shida imekithiri shekhe, lakini sisi katika haki tutaitumia vipi haki? Shekhe, uwe na watoto usiwe na watoto, uwe na kila mtu shekhe yashikika na alipo. Dhahara alfasadu fi albarri walbahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Shida, matatizo yamekithiri, maradhi na shida tofauti tofauti shekhe. Bahari, baharini na nchi kavu. Lengo nini? Allah anasema ili niwaonjeshe Baadhi alladhi amilu, machache yale waliyofanya katika maasi na madhambi mbalimbali. Lengo nini? La'allahum yarjiun, wenda wakarejea kwa Allah. Kwa hiyo Sheikh, ndugu yangu katika imani, katika fundisho hili la tatu, katika ile fundisho la tatu, kila mtu limgusa. Mimi binafsi limenigusa Sheikh. Yaani sisi kukopi na kupesti maisha yetu tumeenda nje ya Qur'ani, na ndio maana hatutotoboa. Nitumie lugha ya vijana, nitumie lugha ya mitaani, hatutotoboa, hatupiti. Ndugu zangu, kwa mukhtasar nimalize hotuba yangu. Alhaq min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Alasafu huwa alhafidhu, haki inatoka kwa Mola wako, na haki niliyozungumza leo kiujumla ni Uislamu. Tupo katika Uislamu, lakini mafundisho tuliyopata katika kisa cha Uqba ibn Abi Mu'ayt, majuto ni mjukuu. Utakapojutia wewe jua tayari ushapitwa. Lakini tuangalie marafiki tunaotangamana nao, lakini mwisho wa siku Qur'ani iwe ndo kukopi na kupesti katika maisha yetu, na hasatan katika visa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tuvitilie mazingatio, ili tu lengo iwe ndo njia ya kupitia kwa kuwaiga wale. Ndugu zangu katika imani, siku ya Ijumaa tunahitajika Waislamu tumswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyothibiti katika hadithi. Swalie kila muda, lakini kithirisha siku ya Ijumaa. Na dalili ya hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kaifa sanusalli ala Muhammad, vipi tutamsalia Muhammad? Au kaifa sanusalli alayhi? Bas Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hiyo ndio swala ya Mtume ambayo inahitaji tumswalie. Baada ya kusema haya, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka khayra ma fi hadha al-yawmi wa khayra ma ba'dahu wa na'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawmi wa sharri ma ba'dahu. Barakatahu wa nasrahu wa hada. Allahumma atina nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salat.